Mara zote huwa naamini kwamba matatizo yanatufanya tuwe wajuzi wa mambo fulani, au matatizo yanatufanya tujifunze kitu fulani hivi. Sasa kuna tatizo limenitokea hapa kidogo, huenda sio tatizo sana, lakini ni tatizo kwa sababu linasumbua kwa wakati fulani. Kwa mtu ambaye anafahamu hiccups au anafahamu kwikwi, na mara nyingi sana kwikwi ni kitu ambacho kinaweza kikaondoka chenyewe sasa, lakini au ukikumbuka zile stories za zamani tulikuwa tunaambiwa sijui ukiwa na kwikwi inatakiwa mtu atokee akushtue. Hey! Ukishtuka kuona kwikwi inaondoka, so unaweza ukawa disappointed kwa sababu mtu anaweza akakushtua afu kwikwi bado ipo. Sawa sawa. Sasa yani kwikwi imenishika, hiccup tuseme imenishika kwa tuseme kama dakika kama 8 kuelekea 10 hivi. Nimekuwa muda mrefu yani ile unajua ile. Sasa nikalazimika nikasema okay, hivi ngoja nisome kidogo hiccups. Hivi labda kuna njia ya kustopisha au kufanya uondokane na kwikwi. Hauwezi amini, nimejifunza njia 5 ambazo ni njia rahisi sana za kuondoa kwikwi. So nikaona okay, right away hizi nakwenda kuzishare moja kwa moja ili na wewe upate faida. Next time uweze kutumia na kumfundisha mwingine tena, kwa sababu unapomfundisha mwingine that's each one teach one, si ndio? Sasa na tuelewe kwamba mwenye mjanja sio yule aliyepata elimu, kwamba kama hivi mimi nimepata elimu. No, mjanja ni yule ambaye ataifundisha hiyo elimu, lakini zaidi mjanja zaidi ni yule ambaye ataitumia, ata-apply, atakaa nayo kichwani, ataishi nayo elimu hiyo. Sawa sawa. Elimu sio ya kusoma mara moja na kushow off na kuonesha watu kwamba umeijua. Unatakiwa ukae nayo kichwani. Yaani mambo matano nitakayosema sasa hivi, in some way uyashike yote, au matatu au mawili au moja. Lakini ni kwamba moja likifeli basi unahamia la pili. So yashike haya mambo. Unaposhikwa na kwikwi na yani unaona kwamba yani sasa hii kwikwi imeenda dakika 3 4 inahitaji iondoke. Cha kwanza, hii njia ambayo mimi nimefanya ya kwanza tu nimefanya ikaondoka moja kwa moja. Zuia pumzi, alafu meza mate mara 3. So nilifanya hivyo mimi moja kwa moja, moja kwa moja, nini ikaondoka shwa. Yani kama vile mtu alispray uchafu kwenye kioo alafu mtu mwingine akaja kufuta na kitambaa kingine shwa, ikaondoka just like that. Lakini njia nyingine ya pili, ukishikwa na kwikwi basi jaribu kupumulia kwenye paper bag, kwenye ile mifuko ya karatasi ambayo tunatumia sasa hivi mara nyingi labda kubebea vitu sokoni nini, mifuko fulani ile imetengenezwa kama bahasha hivi, kwamba ukipumulia mule kwamba ile hewa na ile hali ya ile karatasi inakata ile kwikwi mara moja. Nafikiri hiyo ina labda ina maelezo mengine ya kitaalamu zaidi, kwa anayependa anaweza akafuatilia kwamba why is that so. Point ya tatu, ukishikwa na kwikwi unataka kuikata mara moja, kunywa glasi ya maji haraka haraka haraka, yani dudu, dudu, wanasema gugumia maji, inaondoka kwikwi. Umefanya hivyo haijaondoka kwikwi, swallow a teaspoonful of sugar. Meza kijiko cha sukari. Usimeze kijiko, umeze sukari kijiko kimoja. Umeze kijiko cha sukari, sawa. Alafu jambo la nne pia ambayo inakatisha kwikwi, hii ni ya ngapi? Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Ya tano, uvute ulimi. Ulimi wako wakati kwikwi imekushika, basi vuta ulimi, unaushika ulimi wako ile tap, unauvuta kidogo, inakata kwikwi. Sijui kwa nini lakini kwikwi inakata. Alafu na ya mwisho kwamba kama pia una kwikwi inakusumbua, dakika zimeenda, unaweza uka gargle with water, yani ile unachukua maji unafanyaje, una gugu gugu, una hey, kugargle ni kwa nini? Kugugumia. Kugugumia ni kunywa. Kugargle vile kusukutua, sijui kama ni kusukutua. Kusukutua okay. Gargle with water. Kusukutua kama vile huwa kama mfano una tonsil, una madonda huko kwenye koo, unasukutua maji ya moto vile yanafanya ukooni, do that. Hiyo gargle. Kweli mwenye jina zuri la Kiswahili ya hii gargle aniambie. Sasa nimesoma zaidi hapo mbele kwamba kuna watu wao wanaweza wakapata hiccups au wakapata kwikwi kwa muda wa siku 2 mfululizo. Yani hiyo sasa ni serious. Kwa maana hii sasa inabidi umuone daktari. Lakini pia ukipata kwikwi, tupeane faida zaidi, au sio? Ukipata kwikwi ikiambatana na matatizo yafuatayo, pia unahitaji kumuona daktari. Kuna mtu anapata kwikwi anapata pia maumivu kwenye tumbo, stomach pain. Kuna mtu anapata kwikwi inakuja na homa, fever. Kuna mtu anapata kwikwi inakuja na shortness of breath, inakuwa kama anakata pumzi. Kuna mtu anapata kwikwi Ikija kwikwi anatapika. Kuna mtu anapata kwikwi anakohoa na kutema damu. Ukiona hizi pia muone daktari haraka. Sawa sawa. So hayo ni machache ambayo nimejifunza leo, na nimejifunza baada ya tatizo kutokea. Yaani baada ya tatizo nikajifunza afu nikaamua kushare. So it's like that. Njia sita hizo za namna gani unaweza ukaondoa kwikwi haraka ikikupata anytime, so you remember that. Ukisahau kumbuka ipo kwenye Success Path Network. Each one teach one anytime. Tembelea, like, comment, share, subscribe. Next time, yeah.